Tshisekedi songa mbele, songa mbele. Tshisekedi songa mbele, songa mbele. Tshisekedi umepigana, songa mbele. Léopard imefika mbali, songa mbele. Tshisekedi umeendesha Léopard, umefanya kazi nzuri Tshisekedi, hata watu wa kupiganisha Tshisekedi, umefanya kazi bora Tshisekedi, karibu miaka 10 Tshisekedi, équipe nationale Tshisekedi haiwezi kusonga mbele Tshisekedi, tangu uliingia kwenye kiti Tshisekedi, équipe nationale Tshisekedi, Léopard imechukua coupe Tshisekedi. Jana Maroc ilipata shida, Maroc ilipigwa moja mara moja, Maroc na Maroc, Kongo Maroc imepata 1-1 kwa sasa. Kwa sasa Cristiano Ronaldo amepata, alikubali Wakongomani. Kwa sasa break news, break news katika muda wetu wa habari wa saa 8 kamili kuwapasha habari zetu za mchana wa leo. Kwa majina ni ripota Nelson katika muda wetu wa habari wa mchana wa leo. Kwa sasa habari zetu leo, tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi tunakuja kukagua moja kwa moja. Mashabiki zangu wote kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, upande ya Este na upande ya uko ulayani, Kinshasa, Katanga, Lubumbashi na katika sehemu zingine. Watu mnavyonisikiliza kupitia mashabiki wote wa media Bukavu TV, tunawakaribisha hapa ndani ya media Goma TV. Mutapata media nzuri zaidi inawapasha habari yenye kukamilika na habari yenye uhakika. Kwa sasa leo tunaletea habari tofauti. Habari ya mapigano imeendelea wapi? Ndani ya Minembwe na upande wa Kabare na upande wa Masisi. Katika habari zetu tunakuja kuchambua moja kwa moja. Kwa jana mulisikia mara moja habari zinatokea kwa ndani ya uwanja kusema mara moja viongozi la jeshi la M23 wameuawa. Jana mumesikia mara moja taarifa mpaka kwa leo wanasema ama iko katika uwanjani viongozi anaitwa Serugo pamoja na wengine Sebatama, na katika viongozi wengine wameuawa katika uwanja mapambano. Lakini kwenye taarifa iko hivi, mapigano gisi alivyoenda katika ulayani huko ulayani Minembwe, unisikiliza vizuri gisi navyowapeleka mapigano gisi alivyoelekea katika ulayani Minembwe, mapambano hatua mahali ilikuwa makali zaidi. Nakuja kuwapeleka ili muelewe kwa sasa eneo ya Bidegu mapigano ilienda vipi na eneo ya Kalingi mapigano ilienda vipi ndani ya Luningu. Jana mapigano ya Luningu ilikuwa ni vuto kuvutwa jasho. Wanajeshi wa M23 kwa sasa walikuwa na nguvu ingine tofauti. Mnakumbuka nilikuwa nikiwaambia habari kuambia mara moja, tangu tarehe 10 FARDC iliendelea kukabiliana na waasi kabisa, na kwa kweli waliwapiga kila eneo, kwa sababu hizi ni eneo tayari waasi walikuwa wanazingatia eneo ya Bidegu, eneo mara moja sehemu ya Kalingi, eneo inaitwa Ilundu ilikuwa katika eneo ya waasi wa M23 na Twirwaneho na Eri Tabara na Ngumino. Lakini FARDC tangu tarehe 10 hatua waliwatoa katika eneo ya Mikenge, mapigano yalizuka zaidi. Na katika eneo ya Mikenge, msifikirie mapigano huko Mikenge, mapigano iliendelea mpaka kwa sasa, mapigano yameendelea kusonga kwa sasa. Jinsi mapigano yaliendelea jana, FARDC hata tu tuongee mpaka viongozi mpaka FARDC wenyewe walijiongelea wakasema, tulipigwa jana kwa kweli. Jana waasi wa M23 Twirwaneho walipigana na FARDC vuta ni kuvute mpaka FARDC ilikubali ikarudi nyuma mpaka kwenye depo ya masilaha zilikuwa za FARDC walikosa njia ya kuziondoa ama wazichukue katika eneo inayoitwa ndani ya sehemu inayoitwa mara moja Kitavi. Kitavi jana watu walikuwa wakitangaza Kitavi iko na FARDC, eneo inaitwa Burundi, eneo inaitwa Ilundu FARDC. Katika break news ya Goma TV Kitavi iko kwa mapigano alikuwa kwa sasa mpaka FARDC ilirudishwa nyuma Bidegu mpaka seta ya uko Kalingi na sehemu ya Ilundu ndio, lakini eneo ya Kitavu na kuelekea vijiji vingine FARDC walipigwa jana, na mimi niliwaambia katika habari zingine kuambia kwa sasa kama FARDC ikipigana, kwa nini FARDC mkipigana usikubali kwa kurudi nyuma, lakini katika ngumi usikubali. Lakini risasi, ndugu zangu, risasi ni kitu kingine mbaya sana. Katika mapigano alikuwa jana, ndio kwenye ili niwaletea habari yenye uhakika na habari yenyewe watu wengi wanaipeleka hivi, wanaitangaza hivi. Mapigano ya jana, hatua mara moja, serikali FARDC ilipenda kuvamia uwanja wa ndege. Unaelewa vizuri? Kwa sababu niwaambie, FARDC bado hawajaingia ndani ya centre ville ya Minembwe. Hakuna yeyote alishafinyaga ndani ya centre ville ya Minembwe. Ni kwa sababu gani? Jeshi la wahasi, viongozi wa wahasi, porte parole wa wahasi, ule anayoitwa wa Twirwaneho anaitwa Willy Ngoma wa Twirwaneho, mara moja katika eneo alikuwa katika habari alikuwa akipeana, anasema habari za Kongo ziko hivi, lakini eneo hivi hata nyinyi mliona mara moja alivyotangaza, alikuwa anajua FARDC inaendelea kuavance. Kwa kuavance FARDC walipigana moto kwa moto zaidi. Hatua mapigano aliendelea mara moja, jeshi ilikuwa imepigana katika maeneo tofauti. Mara moja katika eneo ya hapo ndani ya seta ya mapigano gisa lisonga M23 walichapa FARDC, hatua walikuwa na avance kwenda kwenye uwanja wa ndege, kwenye uwanja wa ndege walipata waasi wameshazingatia. Kwa sababu gani? Ni vigumu kushinda mtu mahali amechukua muda mrefu. Mnakumbuka hiyo kitu? Wazalendo, mnajua mlikuwa mnazungumza kusema eneo ya Haut Plateau huko juu milimani huko waasi hawaweze kuwashinda katika porini kwa sababu mumezoea milimani. Na kumbuka wanajeshi wa Twirwaneho, eneo ya Minembwe ni eneo wamekomalia, eneo ya Minembwe ni eneo wamezaliwa, kama jinsi nyinyi mumezaliwa katika eneo za Fizi, Baraka, katika vijiji vingine Mwenga, huko kote mnaelewa vichochoro vyote. Lakini kwa sasa hao walikuwa wamesha kutengeneza zile zinaitwa ndake ndake. Mara moja FARDC ilipigwa jana mpaka nikasikia machozi. Hatua nilikuwa nikitangaza mpira wa Leopard, niliona kwenye maujumbe zinatumiwa kwa kupigwa, hakuna taarifa yote imeonekana kama FARDC. Watangazaji wote hakuna mwenye anatangaza habari hizo, hakuna yote anayotangaza habari hivyo ama taarifa kusema FARDC. Taarifa zote zinaonekana ni kusema FARDC imepiga, FARDC inapiga. Hapana, ukiwa mtangazaji bora onesha upande wote mbili. Ukiwa mtangazaji bora onesha FARDC ilipiga, onesha wazalendo walipiga, onesha Twirwaneho walishindwa mara moja. Kama ni wanajeshi wa M23 ama Twirwaneho walipiga, tangaza walipigwa, walipiga. Na katika mapigano hapo ndio kwenye kulipata watu waliofariki, kwa sababu tumeona katika habari zingine zimetangazwa wanajeshi wa M23 wamekufa 85, wanajeshi wa Twirwaneho wamekufa 45, wanajeshi wa RED-Tabara wamekufa 40. Hizo ni habari zenye sio za uhakika. Jeshi la FARDC wamekufa, wamekufa katika mapigano yalikuwa Kitavu, katika ulayani huko Irundu, ndani ya Madegu, mapigano yalikuwa huku, FARDC wamepigwa mara moja mpaka makamanda watatu wenye nyinyi hamkuwa mnafikiria, viongozi watatu wa kiserikali wa FARDC wamepoteza maisha. Hamutawahi kuwaona kwenye mtandao tena, hamutawahi kuwaona kwenye mtandao. Nataka hili, unataka kujua habari, enda utakaa vizuri, uangalie makamanda walikuwa wanaongea zaidi kwenye mtandao, wanasema watakomboa Minembwe. Hamutawaona kwenye mtandao, hamutaona kwenye mtandao. Kuna habari zingine zinaendelea zinafanya hivi. Mnakumbuka habari zenyewe, mtetezi porte parole wa wazalendo Hatua mimi niliwatangaza nawaambia huyu amekufa katika Bukavu TV. Watu walinipiga mawe wakazungumza mengi, lakini baadaye walikuja kuona wamemzika. Habari zingine, William Yakutumba, habari zilitokea, watu wakasema William Yakutumba iko uhai, hajafariki. William Yakutumba ako wapi? Nani ataniambia William Yakutumba iko wapi? Nani atanieleza William Yakutumba iko wapi? Ili sasa tufichue habari zenye ukweli, kwa sababu raia population walipenda William Yakutumba, raia population wanapenda makamanda wote. William ya, wa, raia wanataka kujua kwa sasa tumebaki na viongozi wa gani? Kwa sasa tumebaki na chama na nani? Kwa sasa watu wakuwe najua tayari kama mtu anafariki inabidi watangazwe kama amefariki, hapana kuficha mtu. Kama gisi mnavyojua serikali linakamata wale waasi. Kumbuka watu wenye wale wote mnajua walisaliti nchi, walikuwa nakula pesa za nchi. Nani ajui kama alikuwa akitangaza habari yake mara moja mara moja, kwa sababu wao ni wasaliti. Wasaliti wanapelekwa mara moja Kinshasa na wanapeleka mahakamani. Kwa nini mwenyewe anaofariki hawataji? Kwa nini anaofariki hatajwi? Anatajwa tu wale waasi tu, waasi tu. Ndugu zangu, Media Goma TV hayo haikuji na mchezo. Media Goma TV inasababisha kueleza raia population ukweli, waelewe ukweli, kwa sababu wasikuwa naikaa chini wanashabikia ama wasikie. Na ingine tangazo moja, nawaambia wazalendo, muache kuongeongea mingi kwenye mtandao. Wazalendo, muache kuongea wingi kwenye mtandao. Nataka kuwapatia mfano bora. Kabla wazalendo si, kabla Maimai, kwa sababu jina wazalendo imekuja kwa sasa mwaka wa 2025. Kabla waitwe wazalendo walikuwa wanaitwa Maimai. Kumbuka Maimai kitambo ilikuwa ukisema we ni Maimai, FARDC imekuchukua mara moja mahakamani, lakini kwa sasa walipewa proximite na serikali, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwakabidhi nafasi wapiganie nchi yao. Lakini katika mapigano yao, ukiangalia mapigano ya wazalendo kitambo gisi walikuwa na moto, lakini kwa sasa hili niwaeneshe, niwaambie nao wazalendo wameharibika, walishajua uongo, walishajua utamu wa pesa, walishajua utamu ya kusalitiana. Hata nao kwa hao wanajua hawa hatuaminiane. Ukiangalia wazalendo gisi walianza, walikuwa naaminiana kitambo, walikuwa Maimai, walikuwa naaminiana. Hatua waliingia katika mapigano kuchangana na FARDC, hapo hapo walipiga miezi mbili tatu, wakaanza kujua mara moja utamu ya pesa ni nini, kusaliti mwenzako ni nini. Mara moja nao wakaribika, wanaanza kujua tayari gisi wataibia population. Kitambo hawakuwa naibia population, walikuwa wanaenda maporini tu hapo wanateka kamba zao. Siku hizi wanaingia sehemu wanapiga raia. Kitambo Maimai ilikuwa mara moja wale wa nyumba kumi wanawapelekea chakula. Mambo ya pesa Maimai hawakuwa wanajua. Maimai walikuwa ndani ya pori, pesa wanifanya nao nini? Lakini kwa sasa Maimai unaanza kumuona anatembeza gari. Tangu lini Maimai anatembeza gari? Kwa sasa hawajue formation ya vita. Serikali kitu moja haijawapatia, inabidi wapeleke mara moja katika teritwari ya kimafunzo ya mapigano, kwa sababu nao wajue technique de combat. Kama unavyonisikiliza kupitia Bukavu TV na ndani ya Goma TV. Kwa sasa habari nzuri nimewaletea kwa sasa. Habari nyingine nzuri, jeshi la FARDC na wazalendo Kabare, mapigano ya jana, jeshi la FARDC walipigania katika eneo ndani ya Kabare, katika eneo inaitwa katika, unajua Bukavu unaelekea mara moja Kabare. Kabare katika ulayani naita Maimingi premier, Maimingi deuxième na pamoja katika eneo inaitwa Kibanda Mangobo ndani inaitwa Lubimbi, ndani inaitwa Chule na Kishadu Hizi ni eneo mara moja jeshi la FARDC walipambana jana vinoma zaidi, mpaka walipigana kabisa, kwa sababu FARDC kwa sasa lengo yao ni kuchukua eneo ya hapo Nzibira, na Nzibira kwa sasa waasi nao wamekataa kabisa kuondoka, lakini FARDC nao wameamuka kwa sasa, wametumia kwa sababu wanatumia technique de combat. Katika habari zetu mara moja, Mikenge vita imeamkia leo mchana wa leo, eneo inaitwa Bichumbi, Mboshi, Achomba, Chumbe. Mapigano yamezuka tena leo mchana wa leo katika seta hizi. FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi wamepigana zaidi katika seta hili mpaka waasi wa M23 kwa kweli wamepigwa hapo seta. Lakini katika taarifa zingine wanasema kama tena hapo eneo M23 ndio inapiga FARDC. Hii nani imewapatia clear, FARDC imepiga katika eneo hizi za hapo ka eneo ya Mikenge kabisa. Hiyo nayo nimewambisha habari yenye iko très total. Mara moja, hili ni habari endelea kuwaonesha na kuambia nini katika tushukuru zaidi jeshi la Burundi linaendelea kupambana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kweli wamepoteza wanajeshi wao jana wengi zaidi, wamepoteza wanajeshi wengi zaidi, lakini wamepambania nchi. Hata kupambania nchi, kumbuka kuna kitu kidogo wameingiza kwenye mfuko. Tatizo ni nini? Raia population ndio wanaumia katika uwanja mapambano kuliko wanajeshi. Raia population ndio wanaumia kuliko wanajeshi. Kwa sababu gani nimetangaza hivi? Raia population atakimbia kijiji chake, atapoteza mbuzi zake, atapoteza nyumba zake, anaenda kuikaa maisha ya ukambani. Mwanajeshi ametolewa mahali fulani akuje kupigana katika seta fulani, lakini katika mapigano yakimalizika, mwanajeshi anarudi mahali alivyotokea. Yeye hajapoteza chote. Ndiyo anaweza kufa kwenye uwanja, gisi raia anakufa kwenye uwanja, raia anapoteza mali zake kwenye uwanja na anakuwa katika maisha mengine mabaya. Ndio maana tunasema nini kupitia media Bukavu, tule monde wa raia population washikamane, waungane, wajitengeneze, wajenge chama cha umoja, kwa sababu Kongo, vita la Kongo ni ukabila, tribalisme. Nawaambia kitu moja, hata mkiangalia katika grupe zote za Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinajaa tu mambo ya machama ya ukabila hivi. Wewe kama sio Mfulero hautaingia kwa chama cha ndani ya grupe ya Wabembe. Wewe kama sio Mbembe hautaingia kwa chama cha Wafulero. Wafulero ama Wakatange, Wakinwa, Wanyindu, wa Mnyamulenge hauwezi kuingia kwa sababu kuna hiyo grupe wataongea tu mambo ya ujinga ujinga ya watu wote, lakini kila kabila ina grupe yao. Sasa ndio hapo wanaingia kwa mambo ya kuongelea wenzao, Wafulero ni wabaya, hata gisi wanaofanya kazi wa Wanyamulenge ni hivyo. Katika hiyo ndio inaleta changamoto ndani ya maeneo zote. Ndio maana tunakimbiza mambo ya ukabila, mambo ya tribalism, hatutaki. Goma TV imekuja kwa sababu yako. Goma TV inakuja kuchamuka kwa sababu yenu. Subscribe Goma TV na mpartaje kila sehemu yote. Musiangushe Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Kama Felix Tshisekedi amepambana kupeleka ekipe nationale mpaka mwisho, kwa nini nyinyi raia population mwa ile ekipe kuko kabila zote ziko ndani? Kwa sababu gani Tshisekedi yeye abague watu? Mnatumia psikolojia, mnatumia akili ya kusema rais analeta mambo ya ubaguzi. Hakuna yote, watu ni watu, raia population ndio wana hiyo kitu na wanajeshi wa moja wao, lakini wale wanajua haki ya binadamu, wale wanaelewa tayari hawawezi kuwa na propaganda kama hizo. Na kama unavyonisikiliza, wale wako nje, wale nyinyi madiaspora, nyinyi madiaspora, nyinyi madiaspora mumesha kuona mengi na muisha kutambua mengi, muache propaganda. Madiaspora muko nje, muache mambo ya propaganda. Madiaspora nyinyi ndio mnapasha kuleta umoja kwanza ndani ya kule kwenye muko, baadaye ndani ya nchi nako kuona umoja wenyu huko, hamuna magomvi na mambo ya ukabila. Mara moja huko ndani ya Afrika, Congo, East Africa nayo itaungana, lakini diaspora mkianza mambo ya ubaguzi mara moja wa huku chini watajua nini hatua. Nyinyi mko katika sehemu ya mwangaza, mahali mko intellectuel, mumeona development. S'il vous plaît, nimekasirika kupitia habari za leo. Bye bye.